Kikwete. Naanza na gazeti la Zanzibar Leo. Sakata la escrow, Tibaijuka ang'olewa, Muhongo achwa kiporo. Habari nyingine inasema Dr. Shein ataka ufanisi ulipaji ukusanyaji kodi. Raia Tanzania lenyewe linaandika huyo ndio Rais Jakaya Kikwete, amtoa kafara Tibaijuka, amuweka Muhongo kiporo. Baregu kama ni kiporo awekwe kando apoe. Mbowe ni mpango wa kulinda watu wake. Hofu JWTZ kusimamia uchaguzi. Profesa Safari asema jeshi halihitajiki, uchaguzi si vita, ni kinyume cha katiba. Dr. Kijobi Simba, hawa wameandaliwa kupambana na maadui wakali, si raia. Uhuru linaandika kimewaka escrow, Tibaijuka ang'olewa, Muhongo awekwa kiporo. Habari nyingine, rais pichani anaonekana Rais Jakaya Kikwete akihutubia taifa kupitia wazee wa mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam jana. Hiyo kulia ni katibu wa baraza la wazee wa mkoa huo Mzee Mtulia Uto awaumbua wabunge, aeleza wanavyotumia tume kuvuna mamilioni kupata umaarufu. Jambo Leo linaandika JK amng'oa Tibaijuka, Muhongo awekwa kiporo, Maswi kuchunguzwa, waliouza hisa IPTL wamulikwe, walipe kodi sahihi. Bodi ya TANESCO imejifuta kuteuliwa wengine. Haya, wagonjwa wa mcharaza bakora mganga mfawidhi, imetoka huko Geita. Kina mama wajawazito na watoto wamekwenda kupata matibabu, jamaa hayupo, akamkuta baa saa 5 anapiga maji, wakamtia bakora. Ni Geita huko. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika JK kigugumizi auma na kupuliza ripoti ya CAG, maazimio ya bunge. Haya, Ukawa amerahisisha kazi ya uchaguzi wa 2015. Hapa yamenukuliwa maazimio. Majira linaandika Profesa Tibaijuka avuliwa uwaziri ya kuchunguzwa. JK akataa utaifishaji wa mitambo ya IPTL, awamwagia sifa kamati ile ya Zitto Kabwe, Makinda na Ndugai. Habari nyingine anasema ajali ya ua sita ya jeruhi 11 ilihusisha Costa iliyotoka Mbeya kwenda Tunduma. Habari Leo linaandika Tibaijuka nje. Haya, maazimio ya bunge na yenyewe yameandikwa hapa. TAKUKURU polisi ichukue hatua mitambo ya IPTL. Hayo ndio maazimio ya bunge. Kulia majibu ya Rais Jakaya Kikwete, utekelezaji wake tayari umekwisha anza. Haya, Tibaijuka out, Muhongo kiporo, AG ameshajiuzuru. Kuhusiana na kuunda tume ya kijaji kwa majaji, aachiwe jaji mkuu wa Tanzania kufukuza wawekezaji. Nipashe linaandika Tibaijuka ang'olewa, Profesa Muhongo kiporo. Haya, jaji mkuu kushughulikia majaji waliotajwa escrow. Mtanzania JK amfukuza kazi Tibaijuka. Inasema imeandikwa kwamba ni uamuzi mgumu. Jamhuri linaandika siri nzito ya unga, lakini habari kubwa kabisa, Kikwete amfyeka Profesa Tibaijuka. Ni nukuu hapo hiyo habari, picha hapo. Akubabu sitaki na siwezi kumshangaza zebosi wangu, after all hii si fashion yangu. Haya, hiyo katuni pembeni hapa anasema sasa uchague kumshangaza zebosi au wananchi. Haya, habari Jamhuri ndivyo linavyoandika. Mimi nimesoma tu, mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo. Na mpende sasa kwenye kurasa no, kumradhi ni Daily News kwenye magazeti yanayoandika habari za michezo linaandika Tibaijuka afutwa kazi ama tuseme afukuzwa kazi kutokana na suala la escrow. Pichani Rais Jakaya Kikwete akizungumza na waziri kumradhi, akizungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kulia katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini humo. Haya, maazimio ya bunge, hatua za chukuliwa. Chini kabisa ni kuhusiana na mpango mpya wa umeme unaolenga kupunguza bei ya umeme hususan kwa mtumiaji wa mwisho. The Guardian, wakati Muhongo Maswi wakiwekwa kiporo, hatima yao ikisubiriwa.
Tibaijuka afungashwa virago. JK aunga mkono bunge katika vita dhidi ya mambo yasiyofaa. Hatua zaidi kufuata baada ya uchunguzi. Pichani Rais Jakaya Kikwete akihutubia taifa kutoka ukumbi wa Diamond Jubilee, ilikuwa Dar es Salaam hiyo jana. Haya, rais ameenda kinyume na maazimio ya bunge kuhusiana na sakata la escrow, ni maoni ya kwa mujibu wa gazeti The Guardian. Chini kabisa pale kuna habari inasema Chuo Kikuu cha Ardhi kufanya tathmini ya gharama kubomoa jengo la ghorofa 14 lililoko mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam. Kama utakumbuka mtazamaji wa Channel 10, jengo hili liko mkabala na lile lililoanguka na kuua watu 36 na kujeruhi wengi mwaka jana. Twende sasa kwenye kurasa za michezo. Tuanza na gazeti hilo hilo la The Guardian. Michezo, The Guardian linaandika Azam uso kwa uso na El Merreikh katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Haya, pichani meneja wa bia Kilimanjaro katikati na wawakilishi wa timu za Simba na Yanga wakionyesha vifaa TBL ilivyozikabidhi timu mbili hizo kwa ajili ya mzunguko wa pili wa lala salama hiyo ligi kuu bara. Haya, habari nyingine inasema dereva mwingine wa Arusha atoa ubingwa wa michuano ya magari. Daily News. Daily News michezo inaandika Azam yapangiwa El Merreikh, Yanga kukuana na timu kutoka Botswana ni michuano ya soka barani Afrika. Simba Yanga zakabidhiwa vifaa vya michezo. Kuna habari picha hapa. Pichani anaonekana Ryan Lindley namba 14 juu wa Arizona Cardinals akimdhibiti vilivyo Michael Bennett mwenye jezi nyeupe chini wa timu Seattle Seahawks. Ilikuwa ni katika robo ya nne ya michuano ya ligi ya taifa ya mchezo wa soka nchini Marekani NFL. Mchezo huu uliopigwa dimba la chuo kikuu cha Phoenix huko Green Hill, Arizona, Seahawks waliibuka na ushindi wa mabao 35 kwa 6 dhidi ya Cardinals. Naam, sasa tuangalie magazeti kwa lugha ya Kiswahili turejee. Jamhuri linaandika mwamuzi aliyewaua Yanga anasa beji FIFA, ni mwamuzi huyo wa kike Jenesia Rukia. Pacman kutua Dar es Salaam. Mtanzania Yanga mteremko kombe la shirikisho. Azam Mbeya City Coastal Union za mtisha Plujim. Nipashe linaandika, Nipashe lenyewe linasema Yanga Azam zapewa mtihani Afrika, Yanga ya kamia tatu VPL. Habari Leo, Azam Football, Azam FC kuanza na El Merreikh, Yanga BDF huko CAF. Haya, Philip Plujim watambia timu zao. Majira, Liverpool Arsenal hakuna mbabe, Kilimanjaro yazingarisha Simba Yanga. Tanzania Daima, michuano ya klabu Afrika, Yanga Azam kuanzia taifa, Azam ya rejea.